Ili kuarrive kwenye design hii tumelazimika kuintegrate a lot of other cathedral perspectives duniani, tukaweza kutoka na design hii ambayo tulikuwa tunadhani kabisa kwa heshima ya jimbo letu kuu Katoliki la Arusha inastahili kubeba hii maudhui, hii hadhi ya kuitwa kanisa la kathedrali Arusha.
Moja kwa moja ni kutoka ndani ya jiji la Arusha, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya kanisa hili Kathedrali Jimbo Kuu Katoliki Arusha, na bado linaendelea kujengwa, lakini Kadoshi TV inafika hapa katika pita pita zake na kustaajabu mjengo na aina ya ukandarasi ambao unatumika kujenga jengo hili ambalo kwa namna moja au nyingine linaweza likatumika kama moja ya vivutio vya utalii katika jiji la Arusha.
Watu 4,000 watakaa hapa kwa sababu kuna mezzanine, kuna sehemu za juu ni mezzanine, kuna mezzanine, kuna mezzanine, alafu kuna viti vikipangwa hapa, you can't believe your eyes.
Hili ni kanisa au ni hekalu?
4,000. Kanisa la kathedrali ni kanisa kama unavyosema lina hadhi ya juu kabisa, na tunajenga kwa kuangalia hata na growth rate ya Wakristo. It will be highly computerized. Yaani chochote kile ambacho nakiona kwenye makanisa ya Ulaya ya kathedrali ambayo mengine yalijengwa miaka 400 baada ya Kristo, utaiona hapa. Kama unavyoona limejengwa juu ya mlima. Upande wa mashariki kuna mto na magharibi kuna mto. Kanisa liko katikati. Kwa hiyo kanisa liko juu, na kwa kuwa liko juu tumejaribu kutumia proper utilization of the landscape ambayo iko hapa. Ndio maana unaweza kuona kwa mbele kuna interface ya maduka chini, na yale ni maduka na offices za parokia ambazo zimelazimika kuwepo baada ya kufanya proper design ya foundation ya hili kanisa, tukasema tu utilize ile landscape ambayo iko hapa. Ndio maana tumeweza pia kuweka kitu kinaitwa basement. Kuna basement kubwa iko huku chini mpaka makaburi ya kuzika maaskofu iko chini. Kwa kweli kanisa hili linakwenda kuwa ni moja katika vitu vivutio vya utalii wa sala. Utalii wa sala in what aspect? Watakuja watu wa madhehebu mengine watataka kuja kusali hapa, kuangalia kweli lile jengo unique. Maanake unajua sisi uzuri wa sala wote tunamwomba Mungu. Mungu ni mmoja, lakini tunapita kwenye routes mbalimbali.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.